Kama kuna mtu tulikosea kupatia kiti cha urais ni mtu anaitwa William Samoei Ruto. Is a man who does not fit to be the president of hata sio ya Kenya peke yake, hata pale kule kwa Rift Valley, pale kwa Sugoi hafai hata kuwa chief. Eleza Wakenya mambo ya SHA, eleza Wakenya mambo ya education, eleza Wakenya mambo ya health system, eleza Wakenya mambo ya Linda Mama, eleza Wakenya mambo ya Inua Jamii, eleza Wakenya mambo ya kazi kwa vijana. Waeleze hizo vitu zote zenye ulizipata zilienda wapi. Wacha kujificha ficha, kujaribu kujificha ficha. You must understand that these Kenyans that you are addressing right now, they are not stupid, they are not stupid as they were before. Wakenya saizi washaerevuka, washajua ni nini wanataka. Mtu ambaye ni mtu mjinga, mtu takataka sana, mtu mwenye alipewa 500 million alipe agent wakati wa Azimio na hakulipa. I go by the name Mwangi Elias, the DCP youth leader, Nairobi County. Kwanza mimi nataka kuanza na yale mambo ambayo yanaendelea pale Siaya na kule Luo Nyanza. Ni ongelelee mambo ya rais. Na rais, tumeona umekuwa ukipotelea the issue based politics. Tumekuwa tukiona wewe hutaki kuongelesha wananchi yale mambo yanayofaa, unaongelesha yale wanataka kusikia. Sasa mimi nashangaa pale wewe rais uko pale Luo Nyanza. Instead of you talking about the fish industry, instead of you saying venye you will improve the fish industry hapo Lake Region, wewe unaenda kuongelea mambo ya kahawa. Wale watu unaambia maneno ya kahawa hawajui hata kahawa ni kusema nini. They don't know what is coffee. Hiyo shilingi 3 naambia ati ilikuwa ati sijui Rigathi Gachagua alikuwa anafanya, hata hakuna kahawa anajua. So it's the highest time hata na ninaambia madugu zetu kutoka Luo Nyanza kwamba you have the right opportunity to select any leader that you want. Lakini ni vizuri usiende kuchaguana na mahasira. Ni vizuri uchaguane kwa agenda. Wacha kukasirika ati sijui wacha sasa rais namuona anataka kwenda kutaja Rigathi Gachagua huko juu. Watu wanajua raia itamsikiza. Lakini wewe hiyo samaki yenyu iko huko, rais ameifanyia nini? Hiyo hao kina Gladys Wanga, ile maneno ya barabara ziko huko, hakuna asijasikia yote wakiongea in the whole cup. Ile mambo tu mnaendeleza ni mambo ya matusi. Na niambie the president Mr. Kaongo, nimwambie hivi kwamba hata ukijaribu kupotelea in issue based politics, ukijaribu kuongea yale mambo ambayo yanasumbua Kenya, sisi bado tutakukumbusha, kwa sababu sisi sio wajinga. Sisi Wakenya wajinga waliisha kitambo sana. So usidhanie ati utatu disrupt na upuzi kidogo na mambo kidogo ati sijui mambo ya kahawa na mambo kidogo sijui mambo ya wanawake, udhanie sisi tutasahau yale mambo umefanya. Sisi kwanza tunakwambia mambo yako hatusahau, na zile issues zinasumbua Wakenya ndizo tunataka kusikia. So it's the highest time you as the president of the republic, because you have only 50 months, only 50 months left. Wewe ongea mambo ambayo yanahusu wananchi wa kawaida. Stop that personal politics. That personalization yenye uko nayo wewe. Hiyo mambo ya kujaribu kutaka ku drive a narrative na kama ni kweli venye unasema ati Rigathi Gachagua wakati alienda ku negotiate mambo ya kahawa ati alitoa shilingi 3. Wewe you have the government, you have the police, you have the court, you have everything. Why don't you arrest him? Why don't you take him to the court? Uende umpeleke pale useme alifanya hivi. Why don't you go to court useme aliua msichana? Lakini hii mambo ya propaganda na upuzi mingi, wewe ushasahau that you are the president of the Republic of Kenya, and the president does not drive in petty propagandas, in petty politics that you are doing. Na tunakwambia that blame game yenye umekuwa ukizoea kufanya since Uhuru Kenyatta's government, wewe umekuwa ukithrive with that blame game, but now you must understand that you are the president and you are becoming unpresidential. Na kama kuna rais wa Kenya tulikosea, kama kuna mtu tulikosea kupatia kiti cha urais ni mtu anaitwa William Samoei Ruto. Is a man who does not fit to be the president of hata sio ya Kenya peke yake, hata pale kule kwa Rift Valley, pale kwa Sugoi hafai hata kuwa chief. Lakini sasa hivi president mzima kazi yake anashinda akiongelea mambo ya propaganda na tunako na vyombo vya dola zote instead apeleke watu kwa koti. So mimi nataka niseme hivi kwamba the president, you have 15 months. Those 15 months tumekupea, eleza Wakenya mambo ya SHA, Eleza Wakenya mambo ya education, eleza Wakenya mambo ya health system, eleza Wakenya mambo ya Linda Mama, eleza Wakenya mambo ya Inua Jamii, eleza Wakenya mambo ya kazi kwa vijana. Waeleze hizo vitu zote zenye ulizipata zilienda wapi. Wacha kujificha ficha, kujaribu kujificha ficha. You must understand that these Kenyans that you are addressing right now, they are not stupid, they are not stupid as they were before. Wakenya saizi washaerevuka, washajua ni nini wanataka. So nikimalizia, ninataka niambie mtu anaitwa Junet Mohamed. Ati sasa rais anatembea na mtu kama kina Junet Mohamed, kina Gladys Wanga. Ati sasa hao ndio wanamuadvise mambo ya politics yenye watafanya. Sasa ati Junet Mohamed can stand in front of people and start questioning about other people's. Ati anaanza kuongea maneno ya corruption. Mtu ambaye ni mtu mjinga, mtu takataka sana, mtu mwenye alipewa 500 million alipe agent wakati wa Azimio na hakulipa. The best mole ever mwenye ashaipatikana, hata ule mole mwenye ashaipatikana ule mole mwenye alikuwa anatumika kwa Azimio na William Samoei Ruto, the first mole mole ya William Samoei Ruto kwa Azimio alikuwa Junet Mohamed. So Junet Mohamed, ati sasa mtu anaweza keti hivi usikize Junet Mohamed. Junet Mohamed, wewe nyamazisha mdomo. Na nilisikia ukiambia ati wengine wanafungia trouser second floor. Unajua Junet Mohamed, wewe ni mtu mwenye ako na kifua kubwa na kichwa kubwa, lakini ni ile ya broilers. Ile vitu kubwa, lakini ni ile vitu dogo dogo, kitu kama ya broilers. Shame on you, Junet Mohamed. Hata tu wewe ni mtu mdogo sana ku address Rigathi Gachagua. Wewe ni mtu mdogo sana wewe. Wewe enda uaddress kina Gladys Wanga. Wewe ni ligi ya kina Gladys Wanga. Enda uaddress wa mama hapo kijijini. Mtu mwenye hata kiti yake yeye mwenyewe hawezi simama peke yake apate hiyo kiti chake cha MP. Kwa hiyo miaka yote amekuwa. He has been the MP around 15 years. Ukamuuliza huyo Junet Mohamed, ni nini ushaifanyia Kenya? Nini ushaifanyia wale watu wa Migori? Watu wa Suna? Hakuna kitu moja hata Junet anaweza onyeshana. Lakini ati sasa yeye ndiye anakuja kutuambia ati sasa vyenye watatengeneza serikali. You had the opportunity to make the government in Azimio government, but you are used as a mole by the one William Samoei Ruto, ule Kaongo. Wewe you are working for Ruto in 2022. That's why you didn't deliver for Baba's vote. Na ninakumbuka vizuri sana the agent wote wako nchi mzima, you received 500 million na hukulipa hata agent hata mmoja. So wewe ni mtu takataka sana ukikuja kuongea na watu kama sisi. So sisi tunakwambia hivi, wewe you have no moral authority to address anybody, even a kid in this country. Na mimi namalizia nikiambia rais hivi. Ati rais anasema ati kuna viongozi wengine wa United Opposition, wa alternative government wenye hawawezi ongoza and they can lead nobody. But we are telling him, you are the president of Kenya, but the fake president, ule president bure sana mwenye ashaiongoza hii nchi, hata tunaona aibu sana sisi kama Wakenya, tuenda unatuongoza. Tunataka tukuambie hivi, you got only 15 months, na hiyo miezi 15 hiyo, wewe tutakuja tukufinish, tukumalo. Thank you very much.